Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kutoka ukanda wa Pwani wameelezea wasiwasi wao kuhusu idadi ya miili ambayo inaendelea kuhifadhiwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi. Hapo jana miili mitatu ilifukuliwa kutoka msituni Shakahola ikijumuisha miili 17 wiki hii. Idadi ya miili iliyofukuliwa kufikia sasa kutoka kwenye msitu huo ni 446, ambapo miili minane pekee ndio ambayo imepokezwa familia za waathiriwa baada ya uchunguzi wa DNA kufanywa. Wanaharakati hao wanasema wakazi wanahofia afya yao kutokana na idadi hiyo kubwa ya miili ikizingatiwa kuwa sehemu za kuhifadhi ni haba. Aidha, wanataka matokeo ya sampuli za DNA zilizochukuliwa kwa zaidi ya watu 600 ili familia zichukue miili.
Fifth phase ya Shakahola. As we speak, kulikuwa na mili 429. Hizi siku tatu wametoa mili karibu 17. Our concern majorly is on the storage na the preparedness ya kuweza kuweka hii mili, kwa sababu tunavyozungumza tunazungumzia karibu mili 446.
Mili zaidi ya 429 zilizokuwa hapa sasa tumeziongezea tena zingine. Ile exercise kule tunaomba isimamishwe, tufanye DNA results, watu wapate miili yao, wazike, waanze process ya kuheal, kwa sababu tunajua watu wengi wako na vidonda, wako na uchungu mwingi sana kuhusu mambo ya Shakahola. Kwa hivyo ni wakati imefika serikali tutoe results za DNA, tupiane miili na tusupport families waende kuzika hizi miili.
Was an issue with the government chemists who had not had some reagents, but they've gotten reagents, and we expect that within the next 1 month they'll be able to have analyzed the bodies which are there with them, so that as we exhume, we'll be also able to release the bodies which are there, so that now we can create also space.